Tarehe 1 ya mwezi wa 12 2023. Kwenye ukurasa wa Instagram tunapata taarifa ya kikosi cha Simba. Inasema kikosi cha watu 20 ambacho kesho alfajiri kitaondoka nchini kwa ndege maalumu kwenda nchini Botswana ambako kitacheza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Alafu kesho hiyo hiyo siku ya tarehe 2 na penyewe Yanga anacheza kwenye uwanja wa Mkapa. Hawa watu kwa mjibu wa mafunuo nilionayo wanatakiwa kushinda mechi zote. Simba anashinda kule na Yanga wanashinda kwa Mkapa, lakini bado hawajanitafuta, bado hawajanitafuta. Kwa mjibu wa maono, ufunuo nilionao, Botswana Simba wanatakiwa kushinda goli 2 na Yanga wanatakiwa kesho kushinda na wenyewe goli 2, yani 2-2 yote, lakini bado hawajaniona viongozi, bado hawajaniona mimi mchungaji wa taifa, na mimi ndiye Mungu juu ya Simba na Yanga. Mimi ni unafyonya na utafyonya vizuri. Mimi ndio mwamuzi, washinde au wasishinde. Magoli nimeona mawili mawili wanashinda. Ni kweli nimeona maono ya magoli mawili mawili wakishinda, lakini bado hawajanitafuta na bado viongozi hawajasema na mimi, bado viongozi hawajatoa sadaka mpaka leo, bado wameshupaza shingo. Wakishupaza shingo hata robo fainali waingii, hamna cha Simba wala cha Yanga. Na narudia tena, haitakuwepo timu hata moja ya Tanzania kuingia robo fainali kwenye kombe la Afrika. Nisikilizeni, huu ndio ukweli. Mpaka leo viongozi wa vilabu hivi vyote hawajasetwa na mimi. Narudia, mpaka leo viongozi wa Simba na Yanga hakuna waliye seto na mimi. Kuzungumza na mimi ni kwamba wanamwamini Mungu ninayemtumikia, lakini hamna hata mmoja. Wanadharau. Yanga niliwatabiria magoli 5 kumfunga Simba. Sasa nimfunga. Nitabiri hapa hapa. Yanga nikatabiri kwenda kufungwa Algeria. Sasa nifungwa 3. Nitabiri hapa hapa. Bado hawaelewi kwamba kuna nabii Tanzania. Bado hawaelewi. Watu kabla ligi ya Tanzania kuanza niliwaambia Simba wataongoza ligi na Yanga atakuwa ni mshindi wa 3. Na nikawapa ishara ya kuchukua kombe ambayo ni ngao ya jamii. Swali chukua. Na Yanga atashika nafasi ya 3. Bado hawajapata akili ya kujua mimi ni mtumishi wa Mungu, ni Mungu juu ya mipira. Wamekaa kimya. Na kwa sababu wanadharau na kiburi, ninawaambia tena leo tarehe 1 ya mwezi wa 12 hakuna timu itakayoingia robo finali, wala yani hawatafika wasiposema na mimi. Mchungaji, wewe sio mzalendo, ngoja sio wazalendo. Hela za kuweka mabango mtaani mnazo, lakini fedha ya kutoa sadaka kwa ajili ya Mungu wangu mnaona ni hasara. Bado hamjachema, kunjeni sura. Bado hamjachema. Na mimi nikisema nimesema, hakuna kutengua kauli yangu. Mkusanye waganga wa nchi nzima, wachawi wote, mitume na manabii wote, wachungaji wote na mashehe wote, hawawezi kutengua kauli ya kinywa changu. Maana mimi ndiye mwenye ufunguo wa kuzifanya timu za Tanzania ziende kimataifa. Hamjaona? Hebu niangalieni jamani. Mimi ndiye dada. Hai. Dada, nimefurahi umetabasamu vizuri kweli yani. Ubarikiwe sana. Wewe unaniamini mimi? Hebu dada subiri kidogo. Dada, hebu niambie jambo moja la msingi. Yaani furaha yako ni kwamba unaniamini kama mtumishi wa Mungu au uniamini? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe sana. Wewe ni Yanga Simba?
Najua kesho Yanga inashinda, lakini hawajaniona, tunabadilisha, tunapindua matokeo. Wafungwe mapema. Watatoa wao, utatoe. Sasa wewe utatoa kwa ajili ya Yanga, kwa ajili yako mwenyewe. Mimi naomba tu kwa ajili yako mwenyewe, naomba. Sio kwa ajili ya Yanga, nataka viongozi ndio watoe. Wewe ni isaidie huduma ya Mungu. Ubarikiwe sana. Sasa ubarikiwe sana. Sema amina. Dada, wewe umeshatoa sadaka? Umetolea wapi? Sijaona mkono wako hapa, ngoja. Sijaona alama ya sadaka yako, ngoja niangalie. Hamna, hakuna mkono wako hapa. Sijaona, uko wapi? Nionyeshe. Sijaona mkono wako hapa. Sijaona alama ya mkono wako hapa kabisa. Iko wapi? Kuna ile ya wanawake iko miwili mitatu. Watatu ni huyu wako sioni hapa. Barikiwe sana. Kwa hiyo wewe sadaka umetoa. Jamani, mbarikiwe sana. Haleluya. Sasa naomba nizungumze injili hii. Oh, asante sana. Wow, barikiwe sana. Dada, sasa basi jamani.